Kwanza kabla hiyo, andika kaida inahusiana na hiyo nani, hizo ahkamu, hizo aksamu, mniwe radhi, aksamu zetu nne za ilmu. Tulivyosoma hizi aksamu nne za ilmu ni kwamba tumejua lengo. Lengo ni kutaka kuitakasa nini? Sunna. Sasa kuna kaida tumeshaona kwamba elimu imegawanyika mara ngapi? Mara tano au mara nne. Tumeelewana? Tano au mara nne, ikiwemo ile nani, ilmu nadhari, nani, muktasab. Haya, shak, tumeona kwamba shaka sio ya kufanyia nini, ya kustadili nayo. Sasa kuna kaida kwenye usul, kwenye ni kaida usulia inatumiwa kwenye fikhi kwamba aliyakini, andika, aliyakini la yazulu bishak, aliyakini la yazulu bishak. Nini maana yake? Kilugha.
Yakini haiondoshi shaka.
Naam,
Yakini haiondoshi shaka.
kinyume chake. Sababu kwamba shaka haiondoshi nini? Yakini. Yakini ndio hiyo ilmu. Tumeelewana? Yakini ndio nini? Ndio hiyo ilmu. Tumeelewana? Kwa hiyo shaka haiondoshi nini? Yakini. Nini taarifu ya shaka tulivyoiona Biba Huraira? Taarifu ya shaka ni nini?
Ni jambo lolote ambalo utakuwa na shaka nalo, mfano kama kalamu zako mbili, kwa hiyo utakuwa hujui ni ipi.
Utakuwa hujui. Unazungumza ni yale yale, lakini ungezungumza tabiri nzuri ya watu wa usuli.
Shaka ni kushindwa kufanya tarjihi baina ya vitu viwili.
Umenipata? Hiyo ndio lugha ya usuli. Shak ni kushindwa kufanya tarjihi baina ya vitu viwili.
Mm.
Tumeelewana?
Mm.
Haya ndio maana ukajengewa kaida ukaambiwa aliyakini la yazul. Mliandika nini? Nimekupatieni kinyume chake.
Al-yaqin la yazulu bishak.
Aliyakini la yazul bishak. Tafsiri yake ulioileta ndio hiyo hiyo. Tumeelewana? Aliyoileta haiondoi nini? Yakini. Yakini haiondoki kwa shaka. Tumeelewana? Haya. Kivipi? Mfano, nimetia udhu nikienda swala ya alfajiri na tembea tembea, ghafla ikaadhiniwa swala ya adhana ya dhuhuri, nikaanza sijui ule udhu wangu wa alfajiri upo au haupo. Tumeelewana? Ndio naambiwa kwamba aliyakini la yazulu bishak. Kivipi? Ni kwamba una yakini kwamba ulitia nini? Udhu wa swala ya alfajiri, na ukwenda chooni moja, ukwenda pahala ukatamani tamani, sababu watu wanatofautiana. Kuna wengine tu kama tulivyowahi kuashiriwa hapa kwamba hata mwanamke yule aliyevaa hijabu kwa wengine bado nini, matamanivo wanakuwa wanayo. Watu kama hao wanakuwa wana mtihani, watu wa aina hiyo wanakuwa na mtihani mpaka hata wazi inakuwa inawatoka. Kwa pamoja. Kwa hiyo ana uhakika kwamba hakutokwa na wadhi wala yani hadath miongoni mwa hadath za nini? Za izalatul wudhu. Wewe usishughulike, udhu wako yupo hapo hapo, wewe swali. Tumeelewana jamani? Usianze Kwa hiyo unatizama, unafanya, yani ukiwa hivyo usishughulike. Haya, kuna wakati mwingine waweza ukahisi kana kwamba umetokwa na upepo hivi. Kwa pamoja ni shetani yule. Sababu kutokwa na upepo zipo karina, au umesikia harufu, tumeelewa, au umesikia sauti buhu, tupo pamoja. Ama ukiwa una shaka shaka hivi kana kwamba upepo ulitoka au kutoka, udhu wako upo. Ama ukiwa na yakini kwamba hapa upepo umefanya umetoka, tumeelewana, hapo ndio udhu unafanya unatenguka. Tupo pamoja. Aksamu za hizi ilmu zinatusaidia katika kuhadidi muda gani mtu atakuwa ametenguliwa na udhu na muda gani mtu atakuwa ametenguliwa na nini, hajatenguliwa na udhu. Na hii kaida haitumiwi tu kwenye udhu, inatumiwa kwa vitu vingi sana. Na hii pia inatumiwa na watu wa shubha. Anakueleza kwamba fulani mimi namjua, yakini yangu biyakini araftuhu bianahu min ahli sunna wal jamaa wal yakini la yazulu bishak. Tumeelewana? Hizo ndio kaida wanakuwa wanazitumia huko chuoni wakati watu wanataka kuteteana. Lakini uhakika wewe utasema umemjua mtu vipi biyakini na hali ya kuwa mmekutana chuoni, unajua amalu makabla chuoni? Usijui. Hizo ndio wanazotumia kule wakati wanataka kuteteana. Yawezekana Nasoro akawa aliona hakuona kwa usahihi, kwa usahihi. Yawezekana hakuona kwa usahihi, isipokuwa wenziwe Abubakar wanazo shubha, lakini mimi sijakaa na Abubakar sana kuzibaini shubha zipo au hazipo, sababu naamini siku atarudi Abubakar mtakuwa naye staff, na ipo siku Nasoro mtakuwa naye staff. Kwa hiyo wakija wakikutana staff mbili, tumeelewa. Wakija wakikutana wawili staff moja, tumeelewana. Hapo ndio mwaweza mkaona baadhi ya maneno, tumeelewana, msije mkashangaa. Sote inshallah kuna siku tutarudi kwa Juni sote kwa pamoja hivi, tutakuwa na nyie na wao sote kwa pamoja, sababu mimi siwachi nyumbani, pale ni nyumbani. Naamini kwamba kuna siku hao wataserenda, kuna siku wataserenda. Kwa hiyo tutakuja kujikuta staff, tuwe tunajua watu watajenga ndani. Kwa hiyo mtu aweza akakusomea kaida, nasema liyakini la yazulu bishak, mueleze kwamba kaida yoyote na nini
Shamili na mani, ina shamil na mani
eh? Kwanza kabla kaida yoyote kwanza ina istithna.
dalili na
Na ukisema istithna tayari umeshamwambia kwamba ina shamili na nini na maana.
na
Tunaelewa? Kaida yote ina istithna. Haya, andika sasa hicho kichwa cha habari pia. Alijtihad. Nini maana ya ijtihad?
Kipindi cha juhudi katika kujikwamua katika kile ambacho ni kitanzi.
Sasa tupatie dalili ya, tupatie hujia ya ijtihad. Ukiambiwa hujia ina maana unaombwa dalili. Tupe hujia ya ijtihad.
alladhina jahadu fina, wale ambao wanafanya juhudi katika njia yetu, basi tutawaongoza. Lanahdiyannahum subulana.
Lanahdiyannahum subula. Moja hiyo, na nyingine Andikeni waladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Na nyingine Biba Huraira, tupe dalili nyingine ya ijtihad.
Wajahidu fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum.
Hii sio sware katika hili swala. Tumeelewana? Sio sware katika hili swala. Lakini ile uliyoitaja kwa mbali ndio tunaingiza hapa, lakini hii ya pili hatuingiza kwa sababu tupo hapa katika swala la kujikwamua kifikihi ili tufanyie kazi ahkam. Ama ile ni ya kunusuru dini. Umenipata? Hiyo waladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana inaingia kwenye kunusuru dini na kujikwamua kifiki. Ya pili ni ya kunusuru dini. Tupatie ni dalili nyingine. Kwa hiyo ulioileta sio hujia ya nini? Ya ijtihadi. Ni nini? Ni dalili ya kuweko ijtihadi. Nisikilizeni kidogo. Kuna tofauti mtu akikuomba hivi, naomba unipe dalili ya kitu hiki, na kuna tofauti ya mtu kukuambia nipe hujia ya kitu hichi. Ni vitu viwili.
Yani kama chanzo, yani kama chanzo cha hii kuwepo kitu hichi.
Naam. Yule anayekuambia nipe dalili ndio chanzo, anataka umpe chanzo. Tumenipata? Ama yule anayekuambia nipe hujia, ina maana kuwa chanzo utakileta na uthibitishe kwamba hiyo ni hoja kwa Waislamu. Ukisema hii ni hoja kwa Waislamu, ina maana kinyume chake ni hoja dhidi ya Waislamu. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Qur'anu hujjatun laka au alaika. Unaona? Hujjatun laka au alaika. Kwa hiyo ukisema hii ni hujja, ina maana unasema ni laka au alaika. Laka ukiwa utaifanyia kazi, alaika ikiwa utafanya utaipuuza kuifanyia kazi. Ndio tofauti ya nini? Ya mtu anapokuomba dalili na kukuomba nini? Hujia. Kivipi? Jambo laweza likawa na dalili lakini sio hujia kwetu. Tumeelewana? Kuoa rasuli wake zaidi ya wane kwa wakati mmoja. Tumeelewana? Ina dalili, tumeelewana? Lakini sio hujia kwetu, bali ni muharram hasa. Mmenipata tofauti iliyopo? Mmeona tofauti ya dalili na nini? Na hujia. Tumeelewana? Yeah. Mtu anakuja rasuli kaoa, unasema ndio, ni dalili, lakini sio hoja kwetu. Bali kwetu ni muharram kabisa kukushanya wake zaidi ya wane kwa wakati mmoja. Ama dalili, tunakuja na dalili kwamba rasuli alioa. Yaani haya maneno ninayozungumza sio kwamba nimezuka, dalili hii hapa. Basi tunajua kwamba dalili ipo. Basi kumbe rasuli alioa zaidi ya Ya wajibu, lakini sio hujia kwetu. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo dalili uliyokuja nayo ile tumeiingiza, sababu ni dalili inaashiria kuweko ijtihad, lakini sio dalili ya hujia ya ijtihadi. Umenipata ma? Dalili ya hujia ya ijtihadi ni nini? Ya Muadh, labbaika ya Rasulallah, innaka ta'ati qauman ahla alkitab bima tahkumu ya Muadh? Muadh akajibu bikitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rasuli akamuuliza fa illam tajid, akajibu nini?
Wabisunna rasul.
Ha?
Wabisunna.
Hiyo ndio tatizo. Ukisema bisuna tayari umefanya suna ni masdar thani. Unaona mimi nilisema akumu bi kitabila wa bi sunna.
Naam.
Tumeelewana? Wa bi sunna. Hadithi yenyewe tumeelewana? Jamaa wa usulu sunna wanasema ni wa bi sunna na sio ni bikitabi wa bi sunna. Sio bikitabi la. Fa ila mtajid fa bi sunna. Unaona imekuja fa. Fa ni atfu ya taakhir, ina maana ni masdari thani. Ama wa ni atfu ya jama ya mutlaka. Jama ya mutlaka kivipi? Inakubali kuingiza taakhir na tarakhi, na inakubali jama ya mutlaka, na sana inatumiwa kwa jama ya mutlaka. Ukisema dakhala Yusuf wa Isa, tumeelewana? Hapa yawezekana kwamba Yusuf na Isa walikuja wanaandamana wote sambamba wakiingia ndani, tupo pamoja? Au yawezekana walikuja Yusuf yupo mbele, tizameni vidole, wanaandamana, tunaona? Au walikuja mwingine yupo mbele mwingine nyuma, lakini wakati ule ule, tumeelewana?
Nyuma.
Ama fa, ukitumia fa, dakhala Yusuf fa Isa, walikuwa njia mbili tu tofauti. Wala Isa hakujua kwamba akiingia tu anakuja nani? Yusuf. Yesu katokea kulia, kapiga kona na kuingia ndani, hana habari kwamba Yusuf anatokea kushoto. Tumeelewana jamani? Ndio maana wakasema
Ma je itakuwa vipi?
na
Ma. Eh.
ma ndio hiyo ina thamani moja na nani na wao,
Ah.
lakini tofauti ndo ina maana moja, lakini inaleta irabu tofauti na wao, sababu ma inalazimisha irabu ya jari katika ile si hii si harfu jari ma, ama wao ni atf watf, wao hailazimishi irabu yake, wao inafuata irabu iliyotangulia. Yusuf akiwa ni fa'il, tunaelewana, ina maana Isa naye atakuwa nani? Fa'il, irabu ya fa'il. Lakini ukiingiza ma, Yusuf akiwa ni fa'il, Isa ni fa'il, lakini hatakuwa na nini? Na irabu ya nani? Ya fa'il. Umeleta kesi nzuri kweli. Biba Huraira hujavuma tu, kumbe kuwemo humo.
Labda. Mwalimu, nilikuwa napendelea kwani tusisome lugha japo kidogo, maanake ukiondoka muda mrefu nahisi pengine tutapata angalau msingi wa kujisomea baadhi ya vitabu.
Yaani Biba Huraira hujavuma tu, kumbe kuwemo humo. Nimekugundua kwa hili swali lako. Si tatizo. Insha Allah tutafanya hivi. Insha Allah baada ya 6 Shawwal Nitaanza process za safari. Katika kipindi cha process za safari, tupo pamoja, tutaingiza lugha mpaka niondoke, sababu huenda pengine nikaondoka baada ya wiki mbili, tutakuwa tumesave. Tutaweka lugha hivi tustafidi na lugha. Lakini kesi uliyoileta inaashiria wazi kwamba kuwemo humo, ila tu kufanya hukuvuma. Tazameni, dakhala Yusuf ma Aisha, sio Aisha. Kwa nini sio Aisha?
La yansarif.
La yansarif. Sababu ni sababu gani la yansarif?
Jamii.
Ha?
Jamii.
Ni ya jamii, sababu sio kila la yansarif ni ya jamii. Umeelewana? Na hapa tukifanya hivi itakuwa Aisha tu. Umeelewana? Yusuf mataona hapo Biba Huraira, dakhala Yusuf wa Aisha tu. Hapa dakhala Yusuf ma Aisha. Unaona matatizo ya lugha ya Arabu. Mtendaji ni nani hapa?
Yusuf wa Aisha.
Yusuf wa Aisha katika jumla zote mbili, lakini irabu tu tofauti.
Tofauti.
Hapa ni fi mahali jari, tumeelewana?
Ya jarri.
Hapa ni fi mahali jari. Hilo ndio tatizo la Kiarabu. Kesi uliokuja nayo ni nzuri sana. Haya. Sasa Muadhi, tizameni hujia ya ijtihad alivyoulizwa bima tahkum, akasema bikitabillahi wa sunnati rasuli. Akaulizwa faila mtajid, kama hukupata, akasema nini? Ajtahid wala alu, ajtahid wala alu. Rasuli akasema alhamdulillahi alladhi. Malizieni Bisibawe, malizieni
Naam, sijui.
Biba Huraira.
Na mimi ndio hivyo hivyo.
Alhamdulillahi alladhi wafaqa rasulallah, wafaqa rasula rasulillah bima yardi rasul. Yani alimpigia debe akasema tunamshukuru Allah ambaye kwamba amemuwafikisha nani? Mjumbe wa mjumbe wa rasul, mjumbe wa mjumbe wa Allah katika yale anayoyaridhia Allah na rasuli wake. Yalla tawakkalu, akawaambia nende. Kwa ijtihadi ni hujja. Ijtihadi ni hujja. Ajili ya hiyo tumekuja na dalili mbili, walladhina jahadu fina lanahdiyanahum subulana Ni dalili ya nini? Ya kuweko nini?
Ijtihad.
Ijtihad. Ya Muadh bima taqdi ni dalili ya nini?
Jitihada kwa ni hoja.
Ehe, kuwa ni hoja kwetu. Asije mtu akabweteka. Tumeelewana jamani? Lazima afanye nini?
Ijtihad.
Ijtihad.